Unateseka na michirizi ukiwa wapi? Na kwa nini uteseke wakati Miela tuna teknolojia ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuondoa michirizi yote kabisa. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Mimi naitwa Dijah na huwa natoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama ni mpenzi wa urembo, usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo natoa hapa mara kwa mara. Hapa ni Miela Kinondoni na kuna mashine hii special kabisa inaitwa RF au Radio Frequency Microneedling. Mashine hii inatumika katika ngozi yako mpenzi kwa ajili ya kuondoa makunyanzi, kukaza ngozi na pia ina special feature kwa ajili ya kuondoa michirizi au mikunjo katika ngozi yako. Kwa hiyo kama wewe una michirizi, twende nikuoneshe jinsi ambavyo mashine hii inaweza kufanya kazi kwa ajili ya kuondoa michirizi yote katika ngozi yako, ili na wewe usisite kuja Miela. So kama mnavyoona hapa, huyu mteja ana michirizi kama hii ambayo inaonekana hapa wapenzi. Michirizi hii ni michirizi aina ya Alba ambayo inakuwa iko flat na pia inakuwa sio michirizi ya muda mfupi, yani michirizi ambayo imekaa muda mrefu kwenye ngozi. Kwa hiyo inakuwa na muonekano kama huu ambao ni kama inaendana rangi nyeupe nyeupe kidogo hivi kuliko ngozi ya mteja. Kama wewe pia una michirizi kama hii hapa ambayo inakuwa ni meupe kuliko rangi ya ngozi yako kama huyu mteja hapa, hii michirizi fahamu kwamba ni michirizi aina ya Alba na ni michirizi huwa ambayo inakuwa imekaa muda mrefu kidogo kwenye ngozi, tofauti na michirizi mingine ambayo inakuwa ina rangi nyeusi kuliko ngozi yako. Hiyo ni michirizi ambayo inakuwa imekaa muda mfupi kwenye ngozi. So michirizi ipo aina nyingi wapenzi. Cha kwanza kabisa tutaangalia una michirizi ya aina gani ili tujue aina ya treatment ambayo unatakiwa kupatiwa kutokana na mashine hii. So aina ya michirizi tutaongelea baadaye wapenzi, mwisho wa video hii, ila kwa sasa twende kufanya huduma ya kutoa michirizi na Miela Body Spa. So hapa kama mnavyoona wapenzi, nimwambia mashine hii inaitwa RF Microneedling. Kwa hiyo hiyo taa ambayo mnaiona inawaka hapo, hiyo ni taa kwa ajili ya radio frequency, na ndani kunakuwa kuna kama sindano ndogo ndogo ambazo zinakuwa zina stimulate collagen production katika ngozi ambayo inafanywa treatment. Kwa hiyo kama tunavyojua, michirizi au stretch mark inamaanisha ni kwamba ngozi iko damaged, na ili ngozi iweze kutengenezwa inabidi kuwe na collagen ya kutosha sehemu hiyo. Kwa hiyo hii microneedling au hizo sindano ambazo zinakuwa zinatoka hapo zinakuwa ni kwa ajili ya kustimulate production ya collagen katika ngozi husika, ili kuweza kufanya hiyo michirizi ipone na pia ili kuweza kufanya ngozi irudi kuwa mpya kabisa. Na kama nilivyoambia wapenzi, michirizi ipo aina nyingi nyingi sana. Kwa michirizi ya huyu mteja, depth au kiwango cha radio frequency ambacho kimewekwa kwenye hii mashine kinaendana na ngozi au kinaendana na aina ya michirizi ambayo anayo. Kwa mteja wa aina nyingine, michirizi ya aina nyingine itawekewa settings zingine ambazo pia zitakuwa zinaendana na michirizi yake. Na huduma hii wapenzi, ni huduma ambayo unatakiwa kufanya kwa awamu. Unafanya awamu ya kwanza, unakuja kufanya awamu ya pili na awamu ya tatu. Na awamu hizi zinakuwa zinapishana miezi miwili hadi miezi mitatu, ili tuweze kuona results za huduma ambayo umefanya, tujue tunaendelea na awamu ya pili, tunaendelea sehemu gani ambayo michirizi bado haijapona. Kutokana na michirizi yako, aina ya michirizi na wingi wa michirizi yako, na pia intensity ya michirizi, yani michirizi yako imeenda ndani ya ngozi yako kiasi gani, hapa ndo tutajua idadi ya awamu ambazo unatakiwa kufanya. Kwa hiyo mwingine anaweza kafanya awamu ya kwanza akapata good results, mwingine atahitaji ya pili na mwingine atahitaji ya tatu kutokana na aina ya michirizi ambayo unayo. So karibu sana Miela wapenzi kwa ajili ya kufanya huduma hii nzuri nzuri sana kwa ajili ya michirizi yako. Kama nilivyoambia wapenzi, michirizi ipo ya aina nyingi sana. Tukiachana na michirizi ile ambayo nimeonyesha pale wapenzi, kuna michirizi mingine ambayo ni michirizi ya uzazi, kuna michirizi ambayo inasababishwa kwa kutumia mafuta makali au mafuta mbalimbali katika ngozi zetu, na pia kuna michirizi ambayo inasababishwa na mtu Mnene. Kwa hiyo michirizi hii inakuwa inatofautiana muonekano. Kuna mingine inakuwa ni minene na imeenda ndani sana kwenye ngozi, kuna mingine inakuwa ni membamba lakini ina rangi nyeusi, na kuna mingine inakuwa ina rangi ya ngozi yako lakini inaonekana kama ngozi ambayo imechanika. So michirizi aina yote hii ina settings tofauti, na michirizi aina yote hii inafaa kabisa kutibika na kuwa na ngozi nzuri baada ya kupata huduma hapa Miela. So kama wewe una michirizi usisite kupiga simu kwa namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, na pia unaweza kufika ofisini Miela Kinondoni kwa ajili ya kupata huduma yako au consultation kwa ajili ya kufanya huduma hii ya RF microneedling. Asanteni sana kwa kuangalia video hii wapenzi, tukutane kwenye video zijazo.